إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. يقول المولى جل وعلا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ثم قال حبر هذه الأمة عبد الله بن عباس رضي الله عنهما تحت هذه الآية ما نصه: اتقوا الله أو اعملوا بطاعة الله واتقوا محارم الله ومروا أولادكم بالأوامر واجتناب النواهي فذلكم وقايتهم من النار. إخواني في الله، أسمى الله سبحانه وتعالى katika hii aya iliyoko katika surati Tahrim, enyi mlioamini kutokamana na wanadamu na majini, ziokoeni nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ziokoeni nafsi zenu kwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ziokoeni nafsi zenu kwa kukatazika na makatazo ya Allah jalla wa ala, na muziokoe nafsi za jamaa zenu na nafsi za watoto wenu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, moto ambao kwamba alaiha malaikatun ghiladhun shidad, wasimamizi wa huo moto ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wenye nguvu, malaika ambao kwamba ni wakali. La ya'suna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale walioamrishwa. Wayaf'aluna ma yu'marun, na wao ni wenye kutekeleza yale waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yake na babake, chini ya hii aya: i'malu bi ta'ati Allah wattaqu maharim Allah, tekelezeni taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na muogope maharamisho na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamuru auladakum, na waamrisheni watoto wenu, bimtithali alawamir, Watekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinabi nawahi, na wakatazike na makatazo ya Allah. Fadhalikum wiqayatuhum minan nar, huko ndiko kuwaokoa watoto wenu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, malezi ya watoto wetu, malezi mazuri ya Kiislamu kwa watoto wetu, maashara almuslimin, ni jukumu alilolitundika Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila shingo ya mzazi anayejali malezi ya watoto wake, malezi ya Kiislamu. Ikhwani fillah, na uzembe wowote unaotokea wa malezi mazuri ya Kiislamu kwa watoto wetu, ikhwani fillah, hilo ni sababu ya upungufu wa dini kwa yule mzazi, bali ni khiana anayowafanyia watoto wake, ikhwani fillah. Na tujue sote maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumuuliza kila mzazi juu ya suala zima la malezi mazuri ya watoto wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kama fi al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa kuhusiana na kile anachokichunga. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل راع ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Kiongozi ni mchunga na ataulizwa juu ya wachunga wake au wale raia wake. Kadhalika mwanamume ni mchungaji, ataulizwa juu ya raia wake ambao ni watoto wake, ikhwani fillah. Na mwanamke vile vile ni mchungaji na ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na nyumba yake na vile vile kuhusiana na watoto wake, maashara almuslimin. Uislamu, ndugu zangu Waislamu, umeupatia suala zima la malezi mazuri ya Kiislamu kwa watoto wetu kipaumbele, maashara almuslimin. Na ndio maana ukiangalia Uislamu wapatiliza pale mwanamume anapotaka kuchagua yule mwanamke anayemuoa, Uislamu wapatiliza hapo malezi mazuri ya watoto wetu, malezi ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kama fi sahihain min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal tunkahu almar'atu li arba', mwanamke huolewa kwa sababu nne, ikhwani fillah, ima sababu moja katika hizi nne au sababu mbili au tatu au zote sababu nne. Mwanamke huolewa kwa hizo sababu nne. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam linasabiha au limaliha au lijamaliha au lidiniha fadhfar bidhati ddin taribat yadak. Mwanamke huolewa kwa uzuri wake, mwanamke huolewa kwa kabila lake, mwanamke huolewa kwa pesa zake, na vile vile mwanamke huolewa kwa dini yake. Ikhwani fillah, hizi ni sababu nne halal, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kujali malezi mazuri ya Kiislamu ya watoto wetu asisitiza kwa kusema fadhfar bidhati din taribat yadak, tazama vizuri na ushikilie mwanamke mwenye dini, hautapata hasara milele. Ikhwani fillah. Naam, bali isitoshe maashara alahibba, Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali Uislamu kujali malezi mazuri ya Kiislamu unamwamrisha yule mwanamume na yule mwanamke mpaka katika tendo la ndoa, kwa kujali malezi mazuri ya watoto wetu wa Kiislamu. Wanamwamrisha asome ile dua Aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama fi al-Bukhari min hadith Ibn Abbas qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote atakayeandamana na mke wake akasoma hii dua au wakasoma hii dua, bismillah Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Naanza kwa jina la Allah, sio kuvamia peke yake, la. Hadha huwa dua ikhwani fillah, kwa kujali malezi mazuri ya Kiislamu kwa watoto wetu, hafidhakumullah. Naanza kwa jina la Allah, ewe Mola wangu, tuepushe sisi na sheitan na umwepushe sheitan kwa kile utakachoturuzuku. Faida yake ikhwani fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lau watakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kile kitendo kupata mtoto, asema lam yadhurruhu shaitanu abada, hatadhuriwa yule mtoto na shaitani milele. Angalieni ndugu zangu Waislamu, vipi Uislamu wetu unapopatiliza malezi mazuri ya Kiislamu kwa hawa watoto wetu ikhwani fillah. Kabla hujaoa, Mtume akwambia tazama mwanamke mwenye dini, na baada ya kuoa, pale unapofanya ile sababu ya kumpata yule mtoto, kadhalika Uislamu wa kusisitiza wewe kupatiliza malezi mazuri ya mtoto wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakufundisha ile dua ikhwani fillah. Isitoshe, tutazame mfano na kiigizo chema maashara almuslimin kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wakichagua wake wema, wake wenye dini, naam, na kadhalika walikuwa wakiisoma hii dua, lakini kadhalik kabla ya kupata wale watoto walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba wale watoto watakaporuzukiwa wao basi wawe ni watoto wema. Hao ndio mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tuko wapi na kiigizo chema cha mitume wa Allah? Utawakuta baadhi ya watu hamo katika kumwombea mtoto wake dua. Hajazaliwa yule mtoto, afikiria akaunti ya yule mtoto wake, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hamjali yeye wala mke wake wala mtoto wake. Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wakiwaombea watoto wao dua kabla ya kuruzukiwa wale watoto, maashara almuslimin. Huyu Ibrahim Khalilullah alayhi salatu wassalam amuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala ya kwamba endapo atamruzuku mtoto au watoto, basi amruzuku yeye watoto wema, watoto ambao kwamba wataitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza maamrisho ya Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyoeleza katika surati As-Saffat asema, fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria yeye mtoto mpole ambaye kwamba ni Ismail alayhi salatu wassalam. Naam ikhwani fillah, hakadha Zakaria alayhi salatu wassalam amuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala amruzuku yeye mtoto mwema. Watoto wema hawaji hivi hivi ikhwani fillah. Usidhania kwamba wewe utazaa kisha yule mtoto aje msikitini asali sala tano akusikilize wewe kama babake au kama mamake. La, haiji hivi hivi ikhwani fillah. Ingelikuwa yaja hivi basi mitume wa Allah jalla wa ala wangeliwapata watoto wa aina hayo. Fala budda min aljuhud, kila kitu kina juhudi, kila kitu kina sababu ikhwani fillah. Zakaria amwambia Mola wake, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a, ewe Mola wangu na kuomba wewe uniruzuku mimi kizazi chema, kizazi ambacho kwamba kitafata maamrisho yako na kitakuwa mbali na makatazo yako. Hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuitikia miito yetu.
Hivi ndivyo walivyokuwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mimi na wewe twakaa twajiolea bila sababu za msingi, twaandamana na wake zetu bila kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha watarajia mtoto awe kama malaika, kisha tutarajia watoto wawe kama masahaba? Hasha wakalla, ikhwani fillah. Na ndio maana utakuta watoto hawasikii, watoto ni wenye kuwatweza wazazi wao, waliyadhu billah. Sababu nini? Sababu ni mimi na wewe, ikhwani fillah, hatuna sababu ambazo kwamba alizozieleza Allah subhanahu wa ta'ala na maadili aliyoyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam na sababu za kupata watoto wema, watoto wazuri. Naam, ikhwani fillah, hivi ndivyo walivyokuwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haifichiki kwa kila mwenye akili mazingira machafu tunayoishi, mazingira ya matv, mazingira ya masocial media, mazingira ya mainternet na kila aina ya balaa na kila aina ya vishawishi. Ikhwani fillah, vishawishi ambavyo kwamba ni vyenye kuwashawishi watu wazima, achilia mbali wale watoto wadogo. Hii ni sababu tosha, ikhwani fillah, ya sisi kuwa makini, ya sisi kuchukua kila sababu kubwa na ndogo ya kuchunga malezi mazuri ya Kiislamu ya watoto wetu. Maashara almuslimin, qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الناس عباد الله، kadhalika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kujali malezi mazuri ya Kiislamu kwa watoto wao walikuwa na nafasi ya kukaa na watoto wao, ikhwani fillah, mara kwa mara, wakiwahusia, wakiwapatia nasaha, wakiwapatia viigizo vyema. Na ndio maana wale watoto wa wale mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wakasalimika na kila shari. Ikhwani fillah, Allah subhanahu wa ta'ala akitupigia mfano katika kitabu chake kitukufu, yaqul hikayatan an Ibrahim wa hikayatan an Yaqub alayhim as-salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala asema: wawassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ibrahim na Yaqub walikuwa wakiwahusia watoto wao kwa kuwaambia, inna Allah astafa lakum ad-din, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagulieni nyinyi hii dini ya Kiislamu na amekuridhieni nyinyi hii dini ya Uislamu, basi fala tamutunna illa wa antum muslimun. Aqida maashara almuslimin. Naam, basi musife isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Nani katika wazazi, maashara almuslimin, anayetoa wakati wake kuketi na watoto wake? Nafasi zetu za kuketi na watoto wetu ni sisi kuwauliza, leo skuli munsomeshwa nini? Je, mumpewa homework au hamujapewa homework? Naam, ikhwani fillah, la budda min as-saraha walhaqu yuqal, hammuna ad-dunya wal'iyadhu billah. Hamu ya wazazi wengi, wala sisemi ni wote, ni dunia. Maashara almuslimin, nani katika wazazi Anayemuuliza mtoto wake masaili ya kiaqida, aina Allah, Allah yuko wapi? Umsikilize mtoto wako, atakwambia Allah yuko mbinguni au Allah yuko kila sehemu, kama wanavyodai baadhi ya wazushi. Nani anayekaa na watoto wake akawauliza man rabbuka, man khaliquk, ma hiya al-as'ila allati sayusal anha al-insan fi qabrihi? Nani katika wazazi anayewauliza watoto wake? Naam, ikhwani fillah, hamu yetu sisi leo mista sijui nani ankusomesha nini, kesho kutakuwa na nini, ila mata maashara almuslimin. Kisha kaburini mwake ataulizwa maswali gani? Ataulizwa maswali yanayofungamana na aqida yake, man rabbuka, ma dinuka wa man nabiyuk. Naam, hata kama wayajua haya maswali duniani, lakini kesho kaburini mwako, maashara almuslimin, ikiwa hauna aqida salima, Allah hatakuthibitisha kuyajibu maswali kama yale. ولأجل هذا قال الله يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا كذلك siku ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala atakuthibitisha. Hawa ndio walivyokuwa wazazi katika enzi za mitume wetu alayhi salatu wassalam. Yaqub ana watoto zaidi ya 10. Tazama kiigizo cha huyu Yaqub, ikhwani fillah, hofu aliyokuwa nayo huyu Yaqub mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Alikuwa ana hofu kuhusiana na wale watoto wake zaidi ya 10, na tonge la dunia na maisha ya dunia. La, liannahu ya'rif anna ad-damin huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hatumaanishi ikhwani fillah kupuuza mambo ya skuli, kupuuza mambo ya ulimwengu, la, hatuko huko. Lakini angalia Yaqub alikuwa na muono gani? Muono mpana, maashara almuslimin. Qala rabbuna jalla wa ala am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Yaqub alipojiliwa na sakaratul maut akawa na hofu kubwa, akawauliza wale watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, mutaabudu nani baada yangu mimi? Khauf ala alaqida. Lakini walipokuwa watoto wamejengwa na misingi ya kiaqida, misingi ya dini madhubuti, ikhwani fillah, hawakubabaika, bali walimjibu baba yao moja kwa moja kwa kusema qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun, sisi tutamwabudu yule Mola wa mababu zako na wazee wako kina Ibrahim na Ismail na Ishaq, Mola mmoja peke yake, wala hatutamshirikisha na kitu chochote, na sisi ni wenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ikhwani fillah, hawa ndivyo walivyokuwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakikaa na watoto wao, wakiwanasihi watoto wao, wakiwapatia watoto wao maneno mazuri. Leo baadhi ya wazazi wa Kiislamu wawaapiza watoto wao Iblis waliyadhu billah, njoo shaitan waliyadhu billah, maneno mabaya chungu mzima, wala hajui kwamba yule malaika yuaitikia amin. Na ndio maana utakuta watoto hawaelewi maneno ya wazazi wao, watoto hawasikii, wengine wakiuka mipaka ya Allah na wazazi wao, waliyadhu billah. Sababu nini? Sababu ni yule mzazi mwenyewe, wallahu almusta'an. Fa Allah Allah, maashara almuslimin, tuchunge hii amana ya Allah subhanahu wa ta'ala kama vile tunavyochunga amana za mabosi wetu na amana za kazi zetu. Hii ni amana kubwa, na kila mmoja wetu ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, mume ataulizwa na Mola wake, na yule mwanamke aliyekaa nyumbani Vile vile ataulizwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na hili jukumu zito. As'al Allah Subhanahu wa Ta'ala an yu'inana ala hadhihi almas'uliyya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul 'alim, wa tub 'alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma ihdi shabab al-muslimin, Allahumma ihdi shabab al-muslimin, Allahumma ihdi shabab al-muslimin, واهد نساء المسلمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.